Kidogo. Huyu umesema sijui Yesu huyu umesema ati alifanyaje?
Alizikwa.
Alikufa akazikwa,
Yes, siku ya tatu akafufuka.
Siku ya tatu akafufuka. Alikufa ugonjwa gani? Ndio tuelewane vizuri, kwa sababu lazima ukuje ndio uelewe kila kitu, ndio ujue akafa ugonjwa gani.
Lugha ya mtaani aliuliwa.
Aliuliwa. Manake majambazi walimpiga wakamuua, ama wakadungwa visu, ama ilikuwaje?
Wafalme wenye walikuwepo hiyo wakati.
Walimuuliza nini?
Makosa gani alifanya?
Ile ya watu kutolipa ushuru.
Oh,
Sana sana ni hiyo, na kuambia watu yeye ndio mfalme wa wafalme na wafalme wako mbele yake.
Oh, so Yesu kufa ni kwa sababu hakuwa analipa ushuru.
Yaani alisema ushuru ile mnalipa inaenda kule wale mnawapelekea wale ni kama nongwe.
So Yesu kuuawa ni kwa sababu alipinga watu kulipa ushuru.
Haikuta kibibilia Yesu alikataa. Juu pale kuna wale wanaenda na hiyo ushuru.
Oh, so wao watu wanazungukanga huku wakituambia ati Yesu ati alikufa kwa dhambi yao ni warongo, kwa sababu alikufa kwa sababu alizuia ushuru watu wakule ushuru. Unajua Wakristo mimi nawapatanga nafurahia kwa sababu kuna mambo. So Yesu kauawa kwa sababu kapinga ushuru. Sasa kafanya makosa, utapingaje ushuru na nchi lazima inaendeshwa na hiyo ushuru? So nchi wanafanya mambo yao. Sasa yeye kapinga ushuru ndio kauawa.